Nakuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada GIGY Money pamoja na Mange Kimambi. GIGY Money bwana aliweza kufanya interview kwa miradi yayo pale na kuwa amefunguka mambo mengi kweli kweli, maisha ambayo alipitia na MO J, kitu ambacho tulikuwa tukifahamu kwamba bwana hata kipindi yupo na ujauzito wa mtoto wake Maira, mtoto wa kwake pamoja na MO J. MO J alikuwa anampiga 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 sana na kuna kipindi akampiga bwana mpaka uti wa mgongo ukawa umestuka. Mama wa GIGY Money akataka kwenda kumfungulia mashtaka MO J, lakini GIGY Money akamwambia mama, hapana, huyu ni mwanaume wangu na nampenda sana. Ukienda kumfungulia mashtaka na mimi niko karibu najifungua, nani atalea mtoto? Nani atanisaidia kulea huyo mtoto? Nani atanisaidia hospitalini? Nani atanisaidia kujifungua? Unajua zile. Kwa hiyo akamwambia mama, usiende kumshtaki, nampenda mume wangu. Unaona. Kwa hiyo MO J, GIGY Money inavyoonekana alikuwa anampenda sana, lakini mwamba alikuwa na manyanyaso na mateso makali sana kwa GIGY Money. Unaona bwana. Sasa GIGY Money bwana akawa analia kweli kweli kwa uchungu. Tusikilize hapa kidogo.
Vitu vingi nauma. Haikuwa rahisi hata mimi hapa leo video nafanya interview, angenielewa angeniacha, kwa nini nakaa kimya naumia? Ah, nyinyi.
Huyo ni GIGY Money jamani, analia kwa uchungu, anaongea kwa uchungu. Anasema amepambana kweli kweli mpaka leo hii kuwa anafanya hapo interview, watu wanamfahamu na nini. So analia kweli kweli.
I hold a knife, I want to kill myself and the baby. Kusema kwa naona hamna upendo, unampenda mtoto niko naye tu, mbona unanipiga hivi miezi 9 ni mingi. Mamangu akaenda kufungua kesi, nikamkataza usimfungue kesi baba mtoto wangu na nimpende mwanangu.
Unaona bwana. Kwa hiyo huyo ni GIGY Money kwenye interview ambayo amefanya na Mange Kimambi bwana, baada ya kusema hivyo akaja hapa akatoa maelezo, anasema kwamba GIGY Money umenifanya nikuonee huruma sana. GIGY Money umenifanya nikuonee huruma sana. Mnaomfuatilia GIGY Money toka kitambo nadhani mnamfahamu. GIGY Money alimpenda sana MO J. Huyo ni Mange Kimambi anasema kwamba GIGY Money alimpenda sana MO J, alimpenda kupita maelezo, alimpenda mno, na kama kipigo kweli alipigika kipindi cha ujauzito. Unaona bwana kwamba na kama kipigo ni kweli GIGY Money alikuwa anapata kipigo cha kutosha kipindi cha ujauzito. Uzuri wa GIGY Money maisha yake yote huwa yapo open, ila haya mambo mimi sitaki kuingilia sana, maana hawatabiriki hawa watu kwamba hawatabiriki hawa watu, kesho utawakuta wapo wote, uso utakushuka. Anasema ila ni kwa nini wababa wengi wasiohudumia watoto wao ndo huwa wanafanya ndo huwa wanajifanya wana uchungu sana na watoto wao. Anasema kuna umuhimu wa elimu ya co-parenting. Anasema anahisi wa baba wengi hawajui madhara ya kutojali watoto wao. Cha ajabu wakiwa wakubwa ndo huwa wanawaona watamu kweli kweli. Unaona bwana, huyo ni Mange Kimambi. So Mange Kimambi anasema kwamba bwana hataki kuingilia sana, hataki kusema sana kuhusiana na GIGY Money na MO J, lakini anasema kwamba GIGY Money ni kweli alikuwa anapigwa sana kipindi cha ujauzito wake na MO J. Ndio maana hata GIGY Money anasema kuna kipindi ambapo uti wa mgongo uliweza kustuka kabisa na mimba ya miezi sijui karibia 9, lakini MO J akawa anampiga kweli kweli. Huyu akaja akasema MO J ni mpumbavu, anajikuta na uchungu wa leba. Mwanaume mzima aliropoka upumbavu tu kwenye ile interview ya kina Juma Lokole. GIGY Money tunamjua kitambo. GIGY Money sio mwanamke wa kuona mwanae ananyanyasika na anakaa kimya. GIGY Money hana koromero, angeropoka tu. Kwa saa kwamba we, mimi upande wangu baba aihudumie mwanangu wala simkeri. Kwamba mimi upande wangu baba hudumie mwanangu wala simkeri, ila nawapa onyo watoto, ole wake aje kumsaidia na mwachia laana. Okay, kwamba huyu hapa anasema yeye kwa upande wake baba atakayeacha kuhudumia watoto wake wala hata mkeri, ila anawapa onyo watoto kwamba bwana kosa waje wamsaidie yule mzee. Wanawake tuangalie na wanaume wa kuzaa nao jamani. Kijana mwenyewe ana kiburi mwanzo mwisho, amekaa kimario mario. Tena GIGY Money ulisema kuwa Ulimtongoza mwenyewe, ona sasa ukajiletea stress. Kwa sababu kama mimi najiuliza, japo sina mtoto, swali langu hivi, mpaka mtu anakataa kulea mtoto, huwa mimba ilipangwa kati ya bwana na mke au mmoja alijikuta kabeba mimba tu bila taarifa? Tuanze hapo, alafu sheria za ulezi zifuatwe. Kwa sababu kwamba siongelei issue ya GIGYMONEY, ila wamama wengi huzani wanatukomoa kwa kutunyima watoto, na wababa wengi sera yao ni kukata matumizi. And so elimu ya co-parenting ni nzuri, ila wanawake waambiwe waache ujinga wa kutuona sisi ni mabwege sana na kutunyima watoto, ila wanataka tuwatunze. Unatunzaje mtoto uliyenyimwa na wala hata kufurahia naye hufurahi naye? Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi nakumbuka MO J mwenzie GIGYMONEY kutoka kujifungua hata 40 mtoto hajamaliza, MO J akaondoka nyumbani akambeba mwenzie kila kitu mpaka akambebea mwenzie kila kitu mpaka godoro. GIGYMONEY akawa analala chini na mtoto. Hali hii MO J, leo hii MO J anajifanya anampenda mtoto. Mwingine akasema kwamba tatizo ni kwamba ukitoa hela basi ujue unahudumia makeup, saluni na hata kibenteni chake kinakula hiyo hiyo hela yako. Kwa mfano unalipa 500,000 kila mwezi, unafikiri yote inaenda kwa mtoto? Au ukiwa unalipa kodi ya nyumba usiku anakuja kulala na bwana wake humo humo, unadhania inafurahisha? Huyu hapa akaja akasema kwamba du, aisee, ndo akili zako zilipoishia hapo. Kwa sababu kwamba huyu mtoto anataka gharama zake kwa mwezi ni huyu mtoto unakuta gharama zake ni zaidi ya 500,000 kwa mwezi. Tatizo mnataka maisha ya mtu yasimame kisa anachangia kidogo kuhudumia. Sasa kwamba sasa Mary, unafikiri ni utaratibu gani unatumika kujua kama pesa yote inaingia kwa mtoto? Hebu nipe somo. Alafu kumbuka inabidi tushare gharama, sio kwamba zote nalipa mimi. Kwa sababu kwamba hiyo yote inatokea kwa sababu sheria yetu haiwabani wanaume, na nafikiri unafikiri itaanzia wapi kwa bana, wakati sheria yenyewe ilitungwa na mwanaume na rushwa ndio usiseme. Sasa mwenye pesa ndio anapata haki. Nilishuhudia dada yangu, dada mmoja ananyimwa haki ya mwanae kumtunza na baba yake, kisa yeye ni side chick. Alilia hatari, limwanume lishahonga pesa likawa linacheka tu. Hakimu alikuwa mwanamke, ndio kwanza anamwambia hebu nitokee hapa, rufaa iko wazi ndani ya siku 30. Can you imagine? Hizo jamani ni comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.